Kusafiri na tarehe 13 watu kwenda Rwanda.
Sio kucheza dabi.
Dabi haipo shehe wangu. Hii ndo Yanga.
Eh?
Hii ndo Yanga.
Bwana, maneno ya Msukuma, Msukuma unajua amegonga kwenye mshono.
Msukuma kaongea ukweli. Uzuri wake Msukuma kaja kuongea ukweli, tunaongea sisi. Bodi ya ligi, yani jinsi alivyoongea Msukuma, na ukija kutizama bodi ya ligi hakuna kitu. Yaani bodi ya ligi unaweza kusema kama mchele. Hamna kitu bodi ya ligi.
Bodi ya ligi kama mchele tena. Kwa nini tena bodi ya ligi?
Ewa, uweze ukaenda hata watoto wako washakosana wamegombana, alafu waambie twendeni safari. Au unaona kuna safari hapo? Sasa hakuna safari. Kwa hiyo ndio maana kila siku naongea na mazungumzo haya jinsi wanavyotoa bodi ya ligi, unaona kabisa bodi ya ligi basi.
Eh?
Kwa jinsi wanavyoongea na wanavyoenda unaona kabisa yale maneno ninayozungumza mimi yapo sahihi, bodi ya ligi batili.
Mimi bado najua, bado najiuliza maswali mengi kuhusiana na hiki. Kinachowafanya Yanga mshinde kutaka kucheza mechi ni kitu gani?
Yanga wanachokataa kucheza mechi, kwanza bodi ya ligi itoke.
Kwa hiyo bodi ya ligi
Itoke izungumze nani kakosea, zifuatwe kanuni. Kama kakosea Yanga ifuatwe kanuni, kama kakosea Simba ifuatwe kanuni, kama amekosea wao ifuatwe kanuni.
sasa
Hapa hakuna eti nisamee samee tucheze, hii nisamee na samee tucheze, ishaisha shehe wangu.
muone kama mnatengeneza mtego fulani. Kama bodi ya ligi wakitoka, ita maana mtawaambia kama tayari nyinyi bodi ya ligi mmekosea, basi mjiuze.
Sisi hatuna mtego, waondoke.
Ndio nyinyi mnapotengeneza mtego.
Na wakiondoka sisi tunacheza dabi.
Eh?
Kama wamekosea wameondoka, si dabi tunacheza.
Sasa muone kama
Sisi tunachotaka kwenye hili lazima Watanzania wampate nani kakosea.
eh?
Kwenye hili dabi haichezwi mpaka Watanzania wajue nani kakosea.
Mnaweza mkaikosoa serikali.
Na
Swali dogo tunauliza nyinyi wananchi, mnaweza mkaikosoa serikali?
wananchi wanao uwezo kuambia serikali hapa mmekosea, na serikali ikasikiliza wananchi wake. Hiyo ipo hii nchi ya huyu na amani. Hata Mama Samia anawasikiliza wananchi wake. Sawa, Mama Samia hawezi kuwasikiliza wananchi wake. Kila siku anawasikiliza Mama Samia. Haya, inakuwaje yeye shirikisho akose kuwasikiliza wananchi wao? Wewe uone kuna shida? Kama rais wa nchi Mama Samia anaongoza nchi vizuri na hamna mtu yeyote anayemlalamikia. Ukiona ulalamikiwi basi ujue unaongoza nchi vizuri. Ukiona unalalamikiwa ujue wewe una shida.
Kwa hiyo shida nyinyi mnaiona iko wapi?
Kuna shirikisho ndio waliovunja mechi. Kama wamevunja mechi, kwa hiyo wameona wao wamekosea, watupishe.
Eh?
Watupishe.
Kama
Kama wanaona wao wamekosea, watupishe. Kama wao wanaona wapo sahihi, tuondoke sisi, hamna shida.
kwa nyinyi mnataka kuongoza. Mnataka kuiongoza bodi ya ligi.
Sisi tunataka kuongoza, sisi tunafuata kanuni. Sisi Yanga Afrika inafuatwa kanuni, hakuna busara. Miaka ya busara ishapita shehe wangu. Huu mwaka hakuna busara.
Huu mwaka?
Hakuna busara.
Bwana, jana nilimsikia kuna mtu mmoja alikuwa akikaa bungeni na kuzungumza. Kuna baadhi ya viongozi tu wamekaa wamekunja tai zao, alafu wanalalamika hatuchezi, hatuchezi. Inaonekana kama alipiga kwenye mshono hivyo Engineer Hersi.
Ampigi mtu. Yeye mtu alopoke afanye nini? Si tushazungumza. Si tushamaliza. Shughuli ipo kwa wao. Si ushaelewa? Mchecheto po wao kwa wao. Kila siku wanatoka wanaongea wao. Yanga Afrika ishamaliza. Mechi haipo. Amua. Watanzania wajua wameamua. Unachogopa nini? Mechi haipo.
Yaani nyinyi mmekaa majumbani kwenu tu mnaamua mechi hakuna, wakati kuna Watanzania na maelfu na maelfu wapenda soka wanataka kuiona furaha ya dabi. Nyinyi mnakaa mnasema hamchezi, na sababu kubwa ya kuwafanya kucheza wao hawaioni kama viongozi wa serikali.
Kama waioni watakuja kuiona. Kwani kuna shida gani Yanga ikishuka? Kuna shida?
Eh?
Kwani Yanga ikishuka wao wana shida gani?
Mvuto wa dabi ndio itokuwepo, sio shida hiyo.
Sasa kwa nini waliharibu dabi?
Dabi ameharibu nani?
Nchi hii kwenye upande wa mpira kama Yanga hajanyosha hakuna mtu akuja kunyoosha.
Eh?
Kwenye nchi hii kwenye upande wa mpira kama Yanga hajaja kunyoosha hakuna mtu wa kunyoosha. Yanga ndo mtaalamu wa kunyoosha ndani ya nchi hii. Na nakwambia hili usiwe na papara, usiwe na presha, usiwe na uoga, linaenda kutatuka.
Kivipi hapo ka Yanga nyoshe kivipi?
Wewe nyumbako kama inavuja utaenda kuiona.
Kama ivuji utaenda kuona hii inaondoka na mtu. Nisikize nikwambie mimi, hii mechi ya dabi kuvunjika inaondoka na kichwa cha mtu. Haya maneno yangu mimi naongea leo.
Kuna mtu amumtaki pale TFF nini?
Sio sisi hatumtaki, nakwambia hii dabi inaenda kuondoka na mtu.
Kuna nyinyi, kuna mtu amumtaki?
Kaa nayo. Unakuja kuniambia. Sio sisi hatumtaki, sisi tunamtafuta adui wa mpira. Mpaka leo hakuna rais wetu wa shirikisho bodi ya ligi kutoka, sawa, kwenda kuwaonea huruma mashabiki. Wamekuja kupanga tarehe ya mechi. Labda nikuulize swali. Hayo wale shabiki waliopoteza tiketi zao mpaka leo wameambiwa wanaingiaje?
Sasa si masuala ya mwenyeji, si Young Africans ndio kupanga.
Sio mwenyeji. Taratibu basi, taratibu, taratibu. Shirikisho ndio umevunja mechi hii. Kwa hiyo maana yake shabiki siku ile kakata tiketi. Kwa hiyo mpaka leo tiketi zao zimefanyaje?
Wengine wamepika vyakula.
Zimekufa. Wewe umekuja umepanga dabi tu, hujazungumza hawa mashabiki, sawa? Wanaendaje uwanjani na tayari watu washakata tiketi?
Sasa wanaendaje kivipi wakati mwenye kupanga hayo masuala ya kwenda uwanjani ni klabu ya Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo?
Yanga kabanga dabi, Yanga ndo kavunja mechi. Yanga hajavunja mechi, shehe wangu, usitaki kuwasingizia Yanga. Aliyovunja mechi inabidi awaangalie mashabiki waliopoteza tiketi yao, sio unakimbilia kwenda kupanga dabi. Kwanza kawaangalie mashabiki walioathirika na tiketi zao, au mmewadhulumu? Wewe mashabiki wamedhulumiwa, kwa sababu huwezi kwenda kupanga dabi kila hujamwangalia shabiki. Kuna watu wametoka Marekani, sawa? Kuna watu wametoka wapi? Marekani, wamekuja wamekata tiketi. Leo hii wewe unakuja kuipanga dabi, yule anatoka Marekani kupoteza gharama zake anazipata wapi? Hapa tupo tunakuja kunyoosha. Nimekuambia kila mtu atanyooka kwenye hili. Na tunataka kuwaambia serikali waende kuiangalia shirikisho, wamedhulumu hela za watu,
Hela za nani tena?
za mashabiki. Leo imepangwa dabi, shabiki hajaangaliwa. Hizi hela za shabiki zimeenda wapi? Hizi hela za shabiki zimeenda wapi? Leo wamekuja kupanga dabi, sawa, hujasikia shabiki kazungumziwa, hujasikia shabiki kaombwa samani, hujasikia kina mama wanaenda kuuza Benjamin William Mkapa wameombwa samani, hujasikia wadhamini wa hii ligi, sawa, wameombwa samani. Wewe umesikia?
Azam TV nao walilalamika.
Azam TV kalalamika, NBC, sawa, Azam TV, NBC, kina mama wameuza chakula, mbona wametizamwa? Watu wanatoka wanaenda kupanga dabi. Hao watu waliokata tiketi zao, serikali watizame, kuna watu inabidi waende ndani. Kweli kuna watu inabidi waende ndani, washadhulumu watu. Kuna watu pale shirikisho inabidi waende ndani, sio huruma, wamedhulumu watu, wamevunja dabi. Hivyo unafikiri tena wameua? Wewe unafikiri dabi ingekuwepo na shabiki wa Yanga angefariki? Kuna shabiki siku kakalia nguzo ya umeme kafa. Mechi ingekuwepo angekalia. Umeona na shirikisho ametoka kwenda kuomba samani kutoa salamu za pole tu kwa yule shabiki aliyofariki, umesikia? Kwa hiyo unaona hii shirikisho sinaangalia hela tu, linaangalia thamani ya mashabiki. Wewe niambie wapi anaangalia thamani ya mashabiki? Na shabiki ndio hela zake, hela za shabiki ndio anapata shirikisho.
Ndio wanaendeleza soka letu.
Na ndio soka inaendelezwa kwa sababu hela shabiki. Leo shabiki angalii mtu anakurupuka anaenda kupanga dabi. Hii nchi tunaipeleka wapi kwenye upande wa mpira? Inafika hatua serikali ikae iangalie. Mlala hoi anabana hela yake, anaenda kukata tiketi. Mtu anabana kula ya wanawe anaenda kukata tiketi. Leo unakuja kuipanga dabi, hata yule aliyodhulumiwa, yule aliyokata tiketi umwangalii. Kwa hiyo maana yake unaenda kupanga dabi, mtu aende kutafuta hela nyingine akakate tiketi. Kwa hiyo ile tiketi ya mara kwanza iko wapi? Hapa ndipo tunataka kuwauliza shirikisho, ile tiketi tuliyokata mara kwanza iko wapi mpaka wameenda kupanga dabi?
Kwa tiketi zimeenda wapi sasa za mara kwanza?
Zimekwenda, ndio tunataka kuwauliza wao, zimekwenda wapi? Sio wanakuja kutupangia dabi. Kwanza watoke watuambie tiketi zetu zimekwenda wapi, kama hela zetu zirudishwe.
Sasa zitarudishwaje?
Kwa nini wanapanga dabi sasa? Tunaendaje sisi kulipa kiingilio? Na hela na mradi tayari tushalipa kiingilio hii mechi. Sababu hii mechi watu washalipa kiingilio.
Kwa nyinyi mnataka mdadavuo wa viingilio na kuwaje? Ndio maana yake ili mpeleke timu.
Si kabla ya dabi bado. Uje mdadavua tiketi ziko wapi? Kabla ya dabi wale kina mama walioenda kufanya na hii biashara siku hiyo walipata hasara na wengine walikuwa wanadaiwa mikopo. Sawa? Wanafanyaje na wanaishi vipi? Sawa?
Tuje kujua kwenye hili nani aliyovunja dabi mimi. Pasikuwa na sababu. Kwa sababu kuja kuangalia sababu za mpira huwezi kwenda kuona sababu ya kwenda kuvunja dabi. Waje kutuambia vizuri nani alienda kuvunja dabi. Na aliyovunja dabi inabidi sheria imfuate na kanuni ifuate, ndio tucheze. Bila hivyo dabi haiwezi kuchezwa.
Na ikibainika kama Young Africans ina makosa, ikibainika kama Simba ina makosa,
Tushushwe. Ashushwe. Kama shirikisho lina makosa lipishe.
kwa hiyo kama ni Simba wapishe daraja
Ashuke. Kama Yanga ashuke, kama shirikisho tupishe. Hakuna jinsi hapa. Huo ndio utatuzi wake. Hakuna utatuzi mwingine. Hakuna utatuzi wa kwenda kucheza mechi. Mechi ishapita. Shehe wangu, Yanga imebaki mechi tatu tu.
eh?
Yanga kabakisha mechi tatu tu.
Na dabi ikiwemo
Dabi haipo katika mechi tatu hizo. Yanga atacheza na Namungo tarehe 13. Yanga ataenda kucheza zake Mbeya. Yanga anakuja kumaliza. Yanga anakuja kumaliza Dodoma Jiji. Mechi imeisha shehe wangu.
ligi imeisha.
Sisi tushamaliza ligi. Bado mechi tatu tumalize ligi.
Na mechi ya Simba
Tutakutana finali kama atakuja.
kwani wanawakimbia?
Lazima tukimbie. Babu, utasikia mwana Simba anakuambia sisi tunataka kucheza. Wanaongea kwa utashi. Na wanasema Yanga bora waendelee kugoma. Kwani hawajui? Wewe unafikiri Yanga hawajui?
Bwana, mimi Nasoro nikushukuru sana.
Asante sana.